Nikusalimie rafiki yangu, nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Leo Mungu pia amenipa neema ili tujifunze kwenye masuala ya mahusiano, na ni jambo la baraka tunapokutana tena kwenye channel hii. Topic ya leo inasema utamrudisha mke wako au mume wako ambaye mmeachana au kutariki ndani ya mwezi mmoja tu, ukiweza kuzingatia haya au hizi mbinu saba ukizifanya kwa umakini na kwa kumtegemea Mungu, na kupa uhakika inawezekana. Ili uweze kurudiana na mwenzi wako, zingatia haya. Cha kwanza, Mungu. Mungu mtangulize kwenye kila hatua ya maisha yako. Wengi tumemwacha Mungu kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya uchumba, kwa sababu ya zinaa wengine, kwa sababu ya wengine uchafu wa dunia hii. Lakini Mungu unapomtanguliza ukampa tumaini na tumaini lako ukaliweka kwake, unaweza kushinda. Kumbuka hapa duniani iko hivi kwamba Mungu anakaa ndani ya moyo wako. Moyo wako unapoweka kwenye kitu, kile kitu Mungu anakiondoa. Lakini moyo wako ukiutoa ukaweka kwake, kila kitu utakipata. Maandiko anasema uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika. Kwa hiyo awe ni mwanaume au ni mwanamke, ili aweze kuheshimika na aweze kupata kibali, ni yule ambaye amemtanguliza na kumheshimu Mungu. Kile unachokifanya kwa Mungu ndicho kitakachokurudia. Ukimdharau utadharaulika na watu, ukimheshimu utaheshimika na watu. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, watu watakuwa waaminifu kwako. Ukiwa si mwaminifu kwa Mungu, watu hawawezi hata siku moja wakawa waaminifu kwako, kwa sababu apandacho mtu ndicho anachovuna. Ukipanda chuki unavuna mauti, ukipanda hatari unavuna hatari, ukipanda tegemeo kwa wanadamu unavuna usaliti na uharibifu. Lakini cha pili unachotakiwa kufanya, jitathmini na jitengeneze, jithamini, jitengeneze, jipendezeshe na kiroho na kimwili. Sasa wengi wanataka kujipamba kwa mavazi ya mwilini kwamba ndo kujipendezesha, lakini pia na roho yako, kwa kuhakikisha unaomba rehema, kwa kuhakikisha unaachilia, kwa kuhakikisha unasamehe wote waliokosea, kwa kuhakikisha unatenga fikra na mawazo mabaya na unaondoa uchungu ndani yako na mambo ambayo yanakutenga na upendo wa Kristo kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu, usiende kwa waganga wala kutumia matunguri na uchawi kwa ajili ya kumrudisha. Unapofanya hayo, unazidi kutengeneza laana na mikosi na unazidi kufungia baraka zako na uwezekano, kwa sababu wale waganga na wachawi, shetani huwezi ukamtegemea. Maana Yohana 10:10 inasema shetani yeye kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo unapomwendea unahisi unaenda kupata tumaini, lakini ndipo hata kile ulichokuwa nacho kinaenda kuibiwa na kuchukuliwa zaidi. Kwa hiyo ni wewe unayotakiwa sasa kuhakikisha unakwenda mbali na wachawi na unamtegemea Mungu aliye hai tu. Lakini nne, samehe na mwachilie yule jamaa na kumwombea baraka na kumbariki. Maandiko anasema mbariki kila anayekulaani, mpende kila anayekuchukia, msamehe kila aliyekosea, lipa jema kwa baya, usilipe baya kwa baya, usilipe kisasi, maana kisasi ni cha Bwana. Maandiko anasema pia adui akiwa na njaa mpe chakula, na akiwa na kiu mpe maji, maana kufanya hivyo ni hakikisha unampalia makaa ya moto. Lakini kitu cha tano, msitishie mawasiliano, usitishe mawasiliano ili kusudi asiwe tena unazidi kubembeleza kwenda kwa ndugu jamaa marafiki au kufanya vitu kama hivyo, maana hayo yote yatazidi kumfanya awe na kiburi, lakini pia yamfanya azidi kukuchukia. Kumbuka kadri tunavyoenda mbali na wanadamu ndivyo tunatengeneza amani ya mioyo yetu, lakini pia ndivyo wale watu wanatukumbuka na kututhamini. Kwa mwisho wa mwisho ataanza kukulilia na kuanza kutafakari kosa lake alilolifanya, na hapo ndipo unashangaa anaanza kukufata na kukujia ili kuomba myamalize. Lakini sita na mwisho, weka mipaka kwako na msahau kabisa, msahau kabisa, mweke Mungu kwenye maisha yako, na hapo ndipo mwanadamu atakukumbuka. Lakini saba, jitosheleze na jitie nguvu katika Bwana na jitegemee na ufuraha, na furaha yako itoke ndani yako. Usitoe furaha ya maisha yako kutoka kwa vitu, awe ni mke, awe ni watoto, awe ni familia, awe ni mme, awe ni ndugu, awe ni baba, awe ni mama, liwe ni kitanda, kiwe ni chakula. Furaha yako isitoke kwenye kitu chochote, bali furaha yako iwe katika Bwana, Iwe katika Mungu aliye Mungu wa miungu. Ukifanya hivyo utaweza kuona tumaini na si mwingine Bwana Yesu Kristo. Ukiweka tumaini lako kwake, ukamtegemea na ukajitoa kwake na ukatembea katika usafi na utakatifu, basi mimi nakupa uhakika hakuna kitakachoshindikana. Wengi nimewashauri, mamilioni ya wanawake na wanaume wameona matokeo. Na wewe ukichukua hatua hii, haya niliyokufundisha, ukazingatia na ukaweka tumaini lako kwa Mungu, mimi nakupa uhakika utafanikiwa. Kumbuka Yeremia 17:5 anakuambia amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie kama kinga yake, huku moyoni amemwacha Bwana. Atakuwa kama fukara nyikani ambaye hatojua mema atakapotokea. Lakini ukisoma Yeremia 29:11 anakuambia ninajua mawazo nayo wawazia nyinyi ni mawazo ya mema, si ya mabaya, kuwapa tumaini siku ya mwisho. Nawapenda. In Jesus name. Thank you for watching.